This is a true story kutokea Usafini Wasafi, kutokana na yale ambayo yanazidi kujiri mitandaoni. Penzi zito la Diamond Platnumz pamoja na Tanasha linaelekea kurudi, na hii yote imeweza kufichuliwa na mwanahabari kutokea pale Wasafi Dida Shaibu kupitia kipindi cha Mashamsham. Dida pamoja na Juma Lokole pamoja na wafanyakazi wengine wa Wasafi wameonekana kama kushtushwa na yale ambayo bosi wao amekuwa akiyafanya. Bwana Diamond Platnumz baada tu ya kurejea kule South Africa, ikimaanisha wiki kadhaa before sasa hivi kwenda Ufaransa kwenda kupromote ngoma yake ya Komasava, Diamond Platnumz alionekanika kuwa na Tanasha, na kuna picha ambayo iliweza kupostiwa na Mange Kimambi ikidai kwamba huenda Diamond Platnumz na Tanasha sasa hivi wako pamoja na wana ukaribu mkubwa sana. Sasa sisi kama mashabiki bado hatujafahamu wala kupata ukweli ulio sahihi kabisa kuhusiana na hili ambalo linaendelea. Mimi nakukumbusha tu usisahau kusubscribe ikiwa ni mara yako ya kwanza kupita kwenye channel hii ili usipitwe na habari exclusive kama hizi kila siku. Na tukiendelea, Mange Kimambi tunajua ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakiprovide taarifa na kutusanua mambo mbalimbali kuhusiana na mastaa pamoja na masuala tofauti tofauti ambayo sisi tumekuwa hatuyafahamu nyuma ya pazia. Mange Kimambi amedai kwamba ni siku nyingi amekuwa akihisi Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Tanasha bado wana date. Kitu hiki ambacho Zuchu amewekwa kama behind the scene, haelewi kitu baina ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha, kimekuwa kama gumzo kubwa sana, na huenda hii ikawa ni sababu ambayo inamfanya Zuchu mara kwa mara kuweza kugombana na Diamond Platnumz. Last time tuliona Zuchu aliweza kubeba mabegi yake na kuweza kurudi nyumbani kwao. Hii yote ilitokana na tukio ambalo Diamond Platnumz aliweza kulifanya, kuweza kumpandisha Bibi Sara, aliweza kumwimbia wimbo akamwambie pale stejini alipokuwa akifanya uzinduzi wa vinywaji vya Serengeti pale kwenye viwanja vya Posta. Tukio hilo liliweza kumfanya Zuchu kuchukizwa sana, na tuliona kulikuwa kuna mabifu yakiendelea baina yao, lakini this time wote wameweza kuwa pamoja na maisha yanaendelea. Sasa mimi nikukumbushe tena kwa mara ya pili, usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili usipitwe na exclusive news kama hizi hapa hapa kila siku kupitia Bongo Tower. Have a good time.